Atalipa, kwa sababu kama mtu anaamua kubandika plate number ya jina lake, atashindwaje kulipa milioni 20 kugharamia barabara ili asisimamishwe na mtu yoyote kwenda? Kwa hiyo hata Tanzania mifumo pia ujenzi hata mabarabara inapaswa pia twende huko. Leo Mheshimiwa Waziri, sisi mwaka huu tumepigwa sana El Nino, mvua hizi El Nino. Ukiangalia kwa Dar es Salaam peke yake, pesa inayohitajika kurudisha miundombinu iliyopo si chini ya bilioni 600 kwa TARURA tu. Sijagusa TANROADS, barabara ambazo ziko upande wa TANROADS. Sasa bilioni 600 ni pesa nyingi sana kwa bajeti ya kawaida ya nchi ya Tanzania. Lakini tungeshirikisha baadhi ya watu, kwa mfano haya mabarabara unayoyasikia leo yanakwenda mpaka Zanzibar, tunataka kujenga, shirikisha pia private sector kwamba tutakusanya pesa mpaka hapo ambapo pesa yako imekwisha. Kama wananchi wa Kigamboni leo wanalipa kwa NSSF kwa kuvuka lile daraja, kwa nini pia madaraja mengine yasiweze pia kulipiwa? Leo tuna daraja zuri hapa linakwenda Masaki, ambako wananchi ndio wana hela nzuri kuliko hata wananchi wanaokwenda kuishi kule Kigamboni. Lakini daraja Tanzanite halilipiwi, daraja lile kule linalokwenda kwa watu ambao hawana kipato wanatoa hela. Hiki ni kitendawili na ni mazingaombwe, na lazima Mheshimiwa Waziri haya tuanze kuiangalia. Hela ziko Masaki, ziko Oysterbay, ziko wapi? Watu hawalipi kwenye daraja lililojengwa vizuri. Kwa hiyo tubuni mfumo ambao mabarabara haya yakiharibika, pesa wananchi wanakuwa tunayo ya kurudisha tena miundombinu. Leo tunafeli Mheshimiwa Waziri kwa sababu tukijenga ile ni dormant project. Pesa ile haiwi tena kwenye mzunguko. Mwisho wa siku mpaka tukusanye kodi, halafu tena tujenge tena haya nini mabarabara. Na wananchi kwa bahati mbaya ndio huu ujanja ujanja, usanii, ukanjanja, kodi zenyewe hazilipwi. Ukizungumza mambo ya kodi ya kina Mzee Shaweji wanainuka, bwana siasa, nchi haiwezi kujengwa bila kodi. Na hili naomba niwaambieni ukweli kabisa. Kwa hiyo lazima tufike wakati Mheshimiwa Waziri tuweke ubunifu ambao utalisukuma vizuri taifa letu, utamsaidia Mheshimiwa Rais, watu watafanya commitment ya ulipaji wa kodi, halafu taifa linakwenda. Asiyelipa kodi hawezi kuliona taifa likiwa lina move. Leo hii TBA wanatoza kidogo hapa kwa sababu ili pia waweze kujenga miradi mingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, unaweza ukaanza kubunibuni hata barabara mojawapo. Wewe kama waziri kwa mamlaka ulionayo ukamwasilishia Mheshimiwa Rais kwamba tunajenga sasa kwa ubia, tunatengeneza kwa ubia, halafu baada ya hapo mambo yanakuwa mazuri. Na mwisho wa siku kwa miaka 10 barabara inakuwa ya serikali. Na zile hela tunazipata tunatanua tena upande mwingine. Jamani, uongo ukweli hapo? Sasa wataibuka watu. Leo nimesikia Mheshimiwa Rais na wewe Mheshimiwa Waziri mnataka kujenga hili barabara la kwenda huku Kibaha kuelekea mpaka Mheshimiwa Kibaha. Ukitoka hapo moja kwa moja umeiona Dar es Salaam. Tukienda kwa namna hiyo ndio taifa. Haya mambo haya ya zamani zamani haya, Dar es Salaam imeshabadilika chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia, chini ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa. Dar es Salaam imebadilika na lazima tuadapt huo kuwa ndio ukweli ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Waziri, nimeona niyaseme haya kidogo leo hapa, maana nimeona hata zile nyumba mlizojenga pale Magomeni, kila siku malalamiko kule kwangu ofisini, bili ya maji kubwa mno, bili ya umeme kubwa mno. Wewe umejengewa gorofa kubwa alafu mnashindwa kulipa bili ya umeme, si uhame? Alafu mnakusudia tuanze kubembelezana, gorofa limejengwa hili kubwa kwa pesa za umma, oh, maji bili kubwa, kwa hiyo utumie bili, mara takataka pesa kubwa, alafu unazalisha takataka mwenyewe. Huu ujinga ujinga mdogo mdogo huu jamani, Dar es Salaam tuachane nao. Ukikuta unajipima huwezi kukaa kwenye gorofa kule, hebu ondoka taratibu, nenda Vingunguti, tulia, piga mambo yako yanakwenda. Jamani, uongo ukweli? Uongo ukweli? Sasa unalazimisha kitu gani? Ishi maisha yako ili usichoke kabla ya umri wako. Ukianza kuyaigiza maisha utaelemewa. Kwa hiyo maji ndio usafi wa gorofa, umeme ndio usafi wa gorofa, na usafi ndio usafi wa gorofa. Vyoo vya kuflash vinahitaji maji. Sijui mnanielewa ndugu zanguni. Kwa wale mnaolalamika lalamika kidogo, siku nikitibuka nitakuja kusema sasa ondokeni, waachieni wenye hela waweze kutumikia hapo.